Waziri wa Maji, Nishati na Madini, Mheshimiwa Shaibu Hassan Kaduara amesema ujenzi wa kituo cha kuuzia mafuta cha Jeshi la Kujenga Uchumi JKU ni kielelezo cha kikosi hicho kuweza kuchangia mapato kwa taifa. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza katika uwekaji wa jiwe la msingi kituo cha kuuzia mafuta JKU Mtoni, amesema kukamilika kwa mradi huo kutasaidia kuongeza kitega uchumi kitakachopunguza utegemezi serikalini.
Kituo hiki cha mafuta ambacho tumekiwekea jiwe la msingi hivi leo ni kielelezo cha uwezo na dhamira ya dhati wana JKU katika kuchangia maendeleo ya Zanzibar yetu. Ndugu wapiganaji, wageni waalikwa, JKU imeundwa mwaka 1977 na kutambuliwa na kupewa nguvu kisheria katika mwaka wa 1979, lakini yenyewe ni zao la kundi za umoja wa vijana ambazo zilianzishwa mwaka mmoja baada ya mapinduzi ya Zanzibar ambayo yatafikisha miaka 61 katika siku chache zijazo.
Akitoa taarifa ya kitaalamu, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Isa Mahfudh Haji, amesema ujenzi wa kituo hicho umejumuisha pampu 7 za mafuta, sehemu ya kuosha gari, maduka 16 na ghala moja kwa ajili ya biashara. Amesema ujenzi umefikia asilimia 85 na umetumia shilingi bilioni 1 na milioni 700, fedha ambazo zinatokana na faida ya miradi ya serikali inayotekelezwa na jeshi hilo.
Jeshi la Kujenga Uchumi katika kufanikisha majukumu hayo limekuwa likitekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo kipindi cha miaka 4 hii ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi inaendelea, ni pamoja na ujenzi huu, pamoja na ujenzi wa skuli ya JKU Mtoni ambayo ipo karibu hapa, na ujenzi wa nyumba na mahanga ya vijana huko Bambi Kimu na Chambani, ujenzi wa ofisi kuu ya JKU Wawi Pemba, ujenzi wa ofisi huko Pujini Pemba, ujenzi wa nyumba za kuishi watumishi huko Ng'ambwa Pemba, na ujenzi wa kituo hiki cha mafuta Mtoni ambao Mheshimiwa mgeni rasmi leo umeliwekea jiwe la msingi.
Mkuu wa Wilaya Magharibi A Sadifa Juma Hamisi akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa Mjini Magharibi amesema JKU wamekuwa wakifanya kazi nzuri, hivyo wataendelea kuwapa mashirikiano.
Nawapongeza mno jeshi la JKU kwa kazi nzuri ambayo wanayoifanya katika kujitafutia ukombozi wa kiuchumi.
Naye mkuu wa skuli ya sekondari na ufundi JKU Kanali Jabir Saleh Simba ameridhishwa na hatua zinazochukuliwa na SMZ katika kuwaunga mkono JKU. Mwaji Khaire Kitwana, ZBC.